Mwana Aisha alibisha mtu ndani ya nyumba yake, akatoka kwenda kufungua mlango. Akija akifika, Mwana Aisha asema, wallahi mwanamke niliyemuona hawezi kuonekana na mwanamume asimnyoshe mkono, haiwezekani, na mumewe ni Mtume. Akajaribu juu chini kwamba Mtume asitoke kumuona. Amwambia, wataka nini kwa Mtume? Amwambia, mimi nataka kumuona ana kwa ana. Naambia mimi, nikamwambia mimi ni mke wake. Amwambia, it doesn't matter, sitaki mke wake, namtaka Mtume. Yeye si ni Mtume, nataka kumuona, dharura zangu nataka kumuona. Mwana Aisha akesha, Mtume kuna nini Aisha? Ah, ngoja kidogo, hebu niambia. Mtume anchoka sasa, yuwapumzika, wewe niambia haja zako. Amwambia, niambia nje saa ngapi? Mtume yuwasikia, yule ni Mtume. Ambaye kuna nini Aisha? Ikabidi atoke. Naam. Usikatae kwamba mwanamke huyo mwisho atakuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi ikiwa mambo ni hivyo, wewe wahatirisha mtu ana mume Mtume, ataki Mtume aone mwanamke mwingine, wewe watoka wewe mchukua mumeo kwenda kumuonesha mwanamke mwenzako, na Mtume akwambia wasifanye makosa watoto wa kike ya kuwasifia waume zao wanawake wenzi wao. Ah, shekhe wewe wajua wewe shekhe ni mtu mzima, hujamuona yule mtoto wake Mwenyezi Mungu amuumba shekhe. Sisi wajua ndio tuvaa nguo pamoja, sisi ndio tushona nguo pamoja. Ah, yule hapana. Wewe ukajiona undhibiti mume, ukawa wamsifia mumeo akawa kama amuonaye. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mambo huharibika. Sasa je, kumwatia mume wako television, asiwe mzinifu. Asiwe mzinifu. Lakini umwachie mume wako television, amemwangalia Mfaransa na kiuno chake, amemwangalia Mtaliano na kiuno chake, wewe utaweza kuwa na viuno vya wote hao? Namna utakavyokuwa smart. Niliulizwa kwa darasa hii, Sheikh, yafaa kuangalia kaseti ya ngono kwa sababu nataka kupata style za kumsaidia mume wangu. Sijakataa kupata, ukipata style za Kikongo ambazo wewe huziwezi. Ukimpata mume wako katika wale ambao wako katika kazi zile, amepewa dawa. Juzi tumesikia hapa Nairobi, ilikuwa hapa Nairobi, mtu amekwenda chezea chezea dawa, amesimama 24 hours. Mke wako akaenda akimuona Mfaransa yule, umfikiriaje? Si lazima azini aende Faransa, lakini ameona kwamba huyu mume wangu wacha tulale tu, lakini kusema kweli kuna waume. Huyu mke wangu maziwa lala huyu, msichana wa Kikongo yule anavyotoka, wacha alhamdulillah, watu wana mke na mimi nina mke. Naam,